Bwana Chacha, ujambo? Habari za siku nyingi, mbona sauti haitoki? Mimi naitwa Abasi Mtemvu, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam.
Karibu sana mkuu.
Niko Kibada, niko na wananchi Kibada. Kuna ile barabara yenu ya Kibada Road.
Kuanzia wapi?
Barabara Mheshimiwa Diwani inaanzia wapi?
Inaanzia njia panda kwenye roundabout.
Hebu mwelekeze, afu mimi nitampa maelekezo.
Kwenye tatizo moja kwa moja.
Bwana Chacha, hali yako bwana?
Salama mtu wangu, habari ya asubuhi mzee.
Ndio tuko na mwenyekiti wa mkoa akipokea kero kutoka kwa wananchi. Hii barabara ya Kisiwani inayotokea Kibada kwenda Vijibweni.
Kisiwani, ehe.
Ukianzia pale kituo cha polisi kuja ilipokuwa zahanati zamani, kuja kuna petrol station, alafu kuelekea kwa Mkolea. Mitaro imeanzia pale kwenye petrol station ya Simba, ndio imeanzia mitaro. Upande wa huku hakuna mitaro, maji yanaelekea kwenye makazi ya watu. Hilo ndio alilolipata kero kubwa.
Aha, kwamba barabara ya Kisiwani,
Ndio.
ya Kisiwani mitaro, si ndio?
Mitaro
Okay, upande kwa mfano kama tunaenda Kibada ni upande wa kushoto au kulia?
Unakulia kushoto kushoto.
kulia, wanasema pande zote mbili.
Pande zote mbili.
Barabara mmejenga nzuri ya lami, lakini sasa mvua ikipiga maji yanaingia kwenye majumba ya watu.
Okay. Sawa, mkuu, nimelipata hilo kwa sababu vile vile kutokana na hili janga sasa hivi hili la mafuriko, kuna timu ambazo zipo kwa ajili ya kuangalia hali ya miundombinu.
Ndio, ndio.
Basi na hilo tuliombe ni eneo mojawapo, labda kama tungekuja hapo tungepata mwenyekiti labda wa eneo hilo husika, ili tukija tushirikiane naye kubaini tatizo.
Wewe mkija mtampigia diwani, alafu wenye viti wote watakuwepo.
Haya, ngoja tupange
Namba diwani unayo au tukurushie?
Kibada, nirushie, kuna kipindi nilikuwa nayo kidogo.
Sambo, ngoja tukurushie sasa hivi.
Asante. Asante sana.
Haya. Sambo mrushie namba yako. Bado nataka kusema? Umeelewa eh? Haya.